Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Lakini upo na mie Miss Kidizena, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update inayohusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Siku zote unaambiwa bwana, chuki mchukie, lakini bwana siku zote mtu hata ukimchukia haina faida yeyote, maana mwisho wa siku chuki ile itakufanya tu ujisikie vibaya, lakini kwa mwenzako bwana mambo humnyokea zaidi zaidi. Watu wengi wamekuwa wakimsema mwanadada Zari kutokana na vitu vingi sana, hasa lile jambo ambalo limeweza kutokea juzi kati ya kwamba yeye kama yeye sasa hivi mwanadada Zari ni balozi wa hiari ya utalii. Kitu hicho bwana kiliweza kuwakereketa watu wengi sana sana sana, na hali ya kuwa bwana hata ukasirike ufanye nini inakuwa make sense kwa sababu jambo ndo lishatokea. Wale wanaopiga kampeni za kutaka kumtoa mwanadada Zari watapiga, lakini mwisho wa siku bwana mtu ndo kashateuliwa, lakini mambo mengine yanaendelea. Lakini mwanadada huyu pia amekuwa akifanya vitu vingi vingi sana vya kuwashangaza watu wengi sana, hasa Watanzania wale ambao wanapenda kufuatilia maisha ya mwanadada huyu. Tumeona jamani, mwezi wa 4 ule mwezi wa Ramadhani, tulimuona mzazi mwenzake ambaye ni Diamondplatnumz aliweza kwenda South Africa na kujiachia nyumbani kwa Zari takriban mwezi mmoja. Kitu hicho bwana kiliweza kuwashtusha watu wengi sana na kuacha midomo wazi, hali ya kuwa kitu hicho hawajakitegemea kabisa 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 kabisa, ya kwamba Diamond ataweza kwenda kwa Zari. Lakini licha ya kwenda kwa Zari sio kama vile anavyoendaga labda siku moja siku mbili anaendelea na issue zake, lakini tulimuona aliweza kukaa South mwezi mzima, hali ya kuwa yeye kama yeye alisema ya kwamba amekwenda kule kwa ajili ya kufanya albamu yake ambayo anataka kutoa iweze, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havijakamilika. Na mwisho wa siku bwana tulimuona Diamond aliweza kukaa mwezi mzima, lakini tulimuona akiwa pamoja na mzazi mwenzake wakiwa wanashare vizuri tu, wapo katika furaha, wapo katika nini, hali ya kuwa watu waliongea mambo mengi mengi sana kuhusiana na Baby Kiwi, yule shemeji yetu ambaye Watanzania wamempa jina la Baby Kiwi, yule ambaye ni mwanaume wa Zari ama mpenzi wa Zari ambaye tunamtambua kwa hivi sasa. Lakini ya kuwa kutokana na mambo yote hayo, Watanzania bado wanazidi kujiumiza vichwa, why Diamond aende kukaa South mwezi mzima? Kwa nini? Albamu hiyo ni albamu gani jamani? Kitu gani ambacho kinaendelea huko mpaka Diamond aweze kwenda kukaa kwa mwanadada Zari mwezi mzima, hali ya kuwa wao kama wao wanasema yeye Diamond hakuwa anakaa nyumbani kwa Zari, lakini sisi tulikuwa tunawaona mara nyingi walikuwa wakipiga picha za kwa pamoja nini na nini. Kwa hiyo mambo haya yanaweza kuwashangaza Watanzania wengi sana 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 na kuwaumiza vichwa, hali ya kuwa vitu kama hivyo bado vinaendelea, na tunamwona Zari sasa hivi yupo Tanzania na tunamwona bado anaendelea kuenjoy na mzazi mwenzake. Wewe kama wewe una maoni gani? Dondosha comment. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Lakini upo na mie Miss Kidizena, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update inayohusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Siku zote unaambiwa bwana, chuki mchukie, lakini bwana siku zote mtu hata ukimchukia haina faida yeyote, maana mwisho wa siku chuki ile itakufanya tu ujisikie vibaya, lakini kwa mwenzako bwana mambo humnyokea zaidi zaidi. Watu wengi wamekuwa wakimsema mwanadada Zari kutokana na vitu vingi sana, hasa lile jambo ambalo limeweza kutokea juzi kati ya kwamba yeye kama yeye sasa hivi mwanadada Zari ni balozi wa hiari ya utalii. Kitu hicho bwana kiliweza kuwakereketa watu wengi sana sana sana, na hali ya kuwa bwana hata ukasirike ufanye nini inakuwa make sense kwa sababu jambo ndo lishatokea. Wale wanaopiga kampeni za kutaka kumtoa mwanadada Zari watapiga, lakini mwisho wa siku bwana mtu ndo kashateuliwa, lakini mambo mengine yanaendelea. Lakini mwanadada huyu pia amekuwa akifanya vitu vingi vingi sana vya kuwashangaza watu wengi sana, hasa Watanzania wale ambao wanapenda kufuatilia maisha ya mwanadada huyu. Tumeona jamani, mwezi wa 4 ule mwezi wa Ramadhani, tulimuona mzazi mwenzake ambaye ni Diamondplatnumz Aliweza kwenda South Africa na kujiachia nyumbani kwa Zari takriban mwezi mmoja. Kitu hicho bwana kiliweza kuwashtusha watu wengi sana na kuacha midomo wazi, hali ya kuwa kitu hicho hawajakitegemea kabisa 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 ya kwamba Diamond ataweza kwenda kwa Zari. Lakini licha ya kwenda kwa Zari sio kama vile anavyoendaga, labda siku moja siku mbili anaendelea na issue zake, lakini tulimuona aliweza kukaa South mwezi mzima, hali ya kuwa yeye kama yeye alisema ya kwamba amekwenda kule kwa ajili ya kufanya albamu yake ambayo anataka kutoa iweze, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havijakamilika. Na mwisho wa siku bwana tulimuona Diamond aliweza kukaa mwezi mzima, lakini tulimuona akiwa pamoja na mzazi mwenzake wakiwa wanashare vizuri tu, wapo katika furaha, wapo katika nini, hali ya kuwa watu waliongea mambo mengi mengi sana kuhusiana na Baby Kiwi, yule shemeji yetu ambaye Watanzania wamempa jina la Baby Kiwi, yule ambaye ni mwanaume wa Zari ama mpenzi wa Zari ambaye tunamtambua kwa hivi sasa. Lakini hakuwa kutokana na mambo yote hayo, Watanzania bado wanazidi kujiumiza vichwa, why Diamond aende kukaa South mwezi mzima? Kwa nini? Albamu hiyo ni albamu gani jamani? Kitu gani ambacho kinaendelea huko mpaka Diamond aweze kwenda kukaa kwa mwanadada Zari mwezi mzima, hali ya kuwa wao kama wao wanasema yeye Diamond hakuwa anakaa nyumbani kwa Zari, lakini sisi tulikuwa tunawaona mara nyingi walikuwa wakipiga picha za kwa pamoja nini na nini. Kwa hiyo mambo haya yanaweza kuwashangaza Watanzania wengi sana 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 na kuwaumiza vichwa, hali ya kuwa vitu kama hivi bado vinaendelea, na tunamuona Zari sasa hivi yupo Tanzania na tunamuona bado anaendelea kuenjoy na mzazi mwenzake. Wewe kama wewe una maoni gani? Dondosha comment. Lakini pia mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Lakini upo na mie Miss Designer, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update inayohusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Siku zote unaambiwa bwana, chuki mchukie, lakini bwana siku zote mtu hata ukimchukia haina faida yeyote, maana mwisho wa siku chuki ile itakufanya tu ujisikie vibaya, lakini kwa mwenzako bwana mambo humnyokea zaidi zaidi. Watu wengi wamekuwa wakimsema mwanadada Zari kutokana na vitu vingi sana, hasa ile jambo ambalo limeweza kutokea juzi kati ya kwamba yeye kama yeye sasa hivi mwanadada Zari ni balozi wa hiari ya utalii. Kitu hicho bwana kiliweza kuwakereketa watu wengi sana sana sana, na hadi ya kuwa bwana hata ukasirike ufanye nini, inakuwa make sense kwa sababu jambo ndo lishatokea. Wale wanaopiga kampeni za kutaka kumtoa mwanadada Zari watapiga, lakini mwisho wa siku bwana mtu ndo kashateuliwa, lakini mambo mengine yanaendelea. Lakini mwanadada huyu pia amekuwa akifanya vitu vingi vingi sana vya kuwashangaza watu wengi sana, hasa Watanzania wale ambao wanapenda kufuatilia maisha ya mwanadada huyu. Tumeona jamani, mwezi wa 4 ule mwezi wa Ramadhani, tulimuona mzazi mwenzake ambaye ni Diamondplatnumz aliweza kwenda South Africa na kujiachia nyumbani kwa Zari takriban mwezi mmoja. Kitu hicho bwana kiliweza kuwashtusha watu wengi sana na kuacha midomo wazi, hali ya kuwa kitu hicho hawajakitegemea kabisa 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 ya kwamba Diamond ataweza kwenda kwa Zari. Lakini licha ya kwenda kwa Zari sio kama vile anavyoendaga, labda siku moja siku mbili anaendelea na issue zake, lakini tulimuona aliweza kukaa South mwezi mzima, hali ya kuwa yeye kama yeye alisema ya kwamba amekwenda kule kwa ajili ya kufanya albamu yake ambayo anataka kutoa iweze, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havijakamilika. Na mwisho wa siku bwana tulimuona Diamond aliweza kukaa mwezi mzima, lakini tulimuona akiwa pamoja na mzazi mwenzake wakiwa wanashare vizuri tu, wapo katika furaha, wapo katika nini, hali ya kuwa watu waliongea mambo mengi mengi sana kuhusiana na Baby Kiwi, yule shemeji yetu ambaye Watanzania wamempa jina la Baby Kiwi, yule ambaye ni mwanaume wa Zari ama mpenzi wa Zari ambaye tunamtambua kwa hivi sasa. Lakini hakuwa kutokana na mambo yote hayo, Watanzania bado wanazidi kujiumiza vichwa, why Diamond aende kukaa South mwezi mzima? Kwa nini? Albamu hiyo ni albamu gani jamani? Kitu gani ambacho kinaendelea huko mpaka Diamond aweze kwenda kukaa kwa mwanadada Zari mwezi mzima, hali ya kuwa wao kama wao wanasema yeye Diamond hakuwa anakaa nyumbani kwa Zari, lakini sisi tulikuwa tunawaona mara nyingi walikuwa wakipiga picha za kwa pamoja nini na nini. Kwa hiyo mambo haya yanaweza kuwashangaza Watanzania wengi sana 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 na kuwaumiza vichwa, Hali ya kuwa vitu kama hivyo bado vinaendelea, na tunamwona Zari sasa hivi yupo Tanzania na tunamwona bado anaendelea kuenjoy na mzazi mwenzake. Wewe kama wewe una maoni gani? Dondosha comment, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia.